Strong side ya Diaz ni mguu wa kushoto, kwa hiyo ukipiga kulia unamfake. Sijui kama nimeeleweka nikisema hivyo.
Ah.
Yes. So kwangu mimi ni kiungo wa kisasa, mshambuliaji, anakuja kwenye timu ambayo Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ina ubora, no doubt, ina nyota ambao wanafanya vizuri eneo hilo. Ukianzia kwa haraka haraka, wapo Pacome ambaye ana mwendelezo na ubora wake huko pale, no doubt. Maxi Mpia Nzengeli, no doubt. Lakini wapo ambao wameletwa msimu huu kina Edmund, kina Offen Chikola, wapo kina Ekua ambao sijui mustakabali wake ukoje, lakini anatumika pia nafasi hiyo kama kiungo mshambuliaji au mshambuliaji kutokea pembeni kama Mzize ambaye naye anakaribia kurejea, alikuwa majeraha na tuliambiwa kutokana na taarifa ya afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba Mzize atarejea mwisho wa mwezi wa kwanza. So kwangu mimi ameenda kwenye timu sahihi wakati sahihi. Walihitaji mtu ambaye anaweza kucheza pia namba 10. Creativity yake iko kubwa juu sana, ni mbunifu, ana create nafasi nyingi, ana uwezo wa kushuti nje ya box, ana uwezo wa kucut in, anaweza kwenda wide kulia na kushoto, ana hesitate, anaweza kutap in, ana uwezo sana wa kuisumbua safu ya ulinzi. Tuliona mfano Uganda ilivyokutana na Taifa Stars, tuliona jinsi ambavyo alikuwa akimsumbua Shabalala. So tunafahamu ubora wa Shabalala, ana experience kuliko Okello kwenye michuano ya kimataifa, no doubt. Sasa Yanga walihitaji mtu kama yeye, yes, kwa sababu kwenye eneo hilo la kiungo ushambuliaji Yanga ilileta wachezaji wengi sana msimu huu. Alikuja Ekua, amekuja Dumbia, amekuja Edmund nimemtaja, amekuja pia Chikola. Lakini hebu niambie tuwarate hapa kwenye 10. Ekua kwenye 10 unampa ngapi?
Mimi nampa 5.
Yes. Yes, kama ana wastani average. Haja deliver bado kile ambacho watu walitaraji kweli kweli, na ukubwa wake na jina lake na matarajio pia yaliokuwepo.
Sahihi.
Na nafasi kapewa tofauti na vile ambavyo Balakonte hajapewa nafasi. Haya, ukija kwa upande wa Dumbia hajapewa nafasi? Amepewa.
Kapewa.
Anaendana na kasi ya Yanga, ile pesi ya Yanga?
Haendani nayo.
Hapana. Yes, hata Aziz Ki hakuwa na pesi, lakini Aziz Ki alikuwa na maamuzi ya haraka, aliingia kwenye mfumo wakati huo Faisal yupo. Kwa hiyo ili take time mpaka anakuja kuzoea wenzie ika work out. Sio kama naeleweka. Yes, so kwangu mimi walihitaji mtu haraka na wameweza kuleta mtu haraka ambaye yupo kwenye prime kweli, umri mzuri, mshauri ambaye ameifahamu Yanga kwa muda mrefu tangu inajengwa, kuwafahamu wachezaji. Of course tunafahamu Aucho ni kama vile brother kwa Yanga, so itakuwa ni faida kwake kuuliza maswali na kuendelea kuzoeana na wenzake. Yes, ni sajili sahihi, wakati sahihi na eneo sahihi, pia ligi ambayo ni bora kwa ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati, na pia tukumbuke yuko kwenye klabu ambayo inainyanyasa hiyo ligi kwa miaka 4 mfululizo, no doubt.
Namba 5. Yupo kwenye klabu ambayo
Inanyanyasa ligi hii kwa miaka 4 mfululizo. Kwa kama ligi yako kwenye ukanda wenu ni bora na wewe ndio unabeba ubingwa kwenye hiyo ligi, maanake wewe ni bora kwenye huo ukanda, si ndio? Yeah.
Allan Okello ni kijana mdogo kama tulivyoongea hapo mwanzo kuhusiana na umri. Tanzania tuna vijana wadogo kama Nkane, lakini kuna namna kama hawa kina Nkane wanaonekana wamefeli. Shida iko wapi?
Kwenye soka kuna vitu vingi sana. Nkane amefeli, ukisema Utanzania unakosea, kwa sababu Faisal Salum pia ni mdogo wakati anaanza kuchipukia na amechipukia Yanga na amefaulu, na leo hii ni moja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanakula mpunga mzuri sana Tanzania. We got yuko Azam na anakula hela na amekuja Yanga mdogo vile vile, umri huo huo 23 22 hapo kwenda hapo 25, si ndio? Lakini vipi kuhusiana na Mzize? Mzize ndio mchezaji wa Kitanzania ambaye yuko Yanga tena tuliambiwa not wa Kitanzania, tuliambiwa the highest paid player kwa kikosi chao, kwa accordingly to rais wa Yanga, kwa maana Engineer Hersi nani? Hersi Said.
Sahihi.
So kwangu mimi ni mchezaji mwenyewe kushindwa ku cope na kuingia kwenye timu moja kwa moja, kwani kina Dickson si wa Tanzania pia? Baka pia semetoka Zanzibar Mtanzania, lakini mbona wapo kwenye timu na wanalipwa vizuri na wanapata nafasi ya kucheza. Kwa kwangu mimi ni kazi kwake. Yes, sio kigezo.
Mwenyewe amua.
Yes, sio kigezo kwamba cha huyu alifeli huyu alifaulu. Hiyo inategemea na mchezaji na mfumo wa timu na jinsi ambavyo ameweza kucope na wenzake. Yes. Allan Okello ni kiungo wa kisasa, mshambuliaji, ni orthodox winger, Ambaye pia ana faida katika timu. Nikisema orthodox ni wale viungo ambao mguu wake wa asili ni kushoto, lakini anacheza namba 7 na anaweza kucut in, anaenda wide, anaweza akapiga pia cross kwa kutumia kulia, which is sio strong leg yake. Yeye ni mtu ambaye anatumia kushoto natural leg yake, lakini vile vile anaweza kucheza kama namba 11 na aka cut in akatumia kulia. Kwa kukumbukumbu ya haraka nakumbuka Jose Luis Miquissone aliwafunga Al Ahly Benjamin goli 1-0. Watu wengi walishangaa kwa nini aliweza kwa kupiga kwa mguu wa kulia. Lakini sio hilo tu, Brahim Diaz wa Real Madrid ambaye anacheza Morocco alichekecha chekecha na Taifa Stars na akaweza kupiga mguu wa kulia, ikawa ni rahisi kumfunga kipa wetu kwa sababu kipa anaamini strong side ya Diaz ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukipiga kulia unamfake. Sijui kama nimeeleweka nikisema hivyo. Yes. So kwangu mimi ni kiungo wa kisasa, mshambuliaji, anakuja kwenye timu ambayo Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ina ubora, no doubt, ina nyota ambao wanafanya vizuri eneo hilo. Ukianzia kwa haraka haraka, wapo Pacome ambaye ana mwendelezo na ubora wake uko pale, no doubt. Maxi Mpia Nzengeli, no doubt. Lakini wapo ambao wameletwa msimu huu kina Edmund, kina Offen Chikola, wapo kina Ekua ambao sijui mustakabali wake ukoje, lakini anatumika pia nafasi hiyo kama kiungo mshambuliaji au mshambuliaji kutokea pembeni kama Mzize ambaye naye anakaribia kurejea, alikuwa majeraha na tuliambiwa kutokana na taarifa ya afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba Mzize atarejea mwisho wa mwezi wa kwanza. So kwangu mimi ameenda kwenye timu sahihi wakati sahihi. Walihitaji mtu ambaye anaweza kucheza pia namba 10. Creativity yake iko kubwa juu sana, ni mbunifu, ana create nafasi nyingi, ana uwezo wa kushuti nje ya box, ana uwezo wa kucut in, anaweza kwenda wide kulia na kushoto, ana hesitate, anaweza kutap in, ana uwezo sana wa kuisumbua safu ya ulinzi. Tuliona mfano Uganda hivyo.